Jambo, karibu sana katika kipindi hiki cha Chekeche. Nikualike na nikuombe usikivu wako kwa dakika hizi 25. Mimi ni Jamali Hashim. Jina lake halisi ni Emilio Stanley Mwai Kibaki, lakini kwa wengi alijulikana kama Mwai Kibaki. Alikuwa rais wa tatu wa Jamhuri ya Watu wa Kenya, akipokea uongozi huo kwa hayati Rais Daniel Arap Moi. Alikuwa mchumi, mwanahistoria na mwenye taaluma ya sayansi ya siasa. Hayati Kibaki ni miongoni mwa wabunge waliodumu kwa muda mrefu kufikia kustaafu mwaka 2013. Mbali na kuwa mbunge wa Othaya, Kibaki aliwahi kuwa waziri, makamu wa rais, kiongozi wa shughuli za kiserikali bungeni, kiongozi wa upinzani na hatimaye rais. Kupitia televisheni za nchi hiyo nchini Kenya, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kifo cha rais huyo wa tatu wa Kenya aliyefariki Ijumaa ya tarehe 22 Aprili mwaka huu, akimtaja kuwa alikuwa kiongozi mahiri na atakumbukwa pia kwa kuanzisha mfumo wa elimu ya msingi bila malipo.
Bendera inapepea nusu mlingoti Ikulu ya Kenya kuashiria msiba wa kitaifa. Wakenya wanaomboleza kifo cha rais wa tatu wa taifa hilo Mwai Kibaki kilichotangazwa na Rais Uhuru Kenyatta.
It is my sorrowful duty to announce to the nation
Ni jukumu langu kwa huzuni kulitangazia taifa kifo cha Mwai Kibaki.
the passing on of His Excellency Emilio Mwai Kibaki.
Katika salamu zake za rambirambi, Rais Kenyatta amesifu umahiri wa Kibaki enzi za uhai wake katika siasa za Kenya.
President Kibaki will forever be remembered as a gentleman in Kenyan politics,
Rais Kibaki atakumbukwa daima kama mbobezi wa siasa za Kenya, mdadisi mahiri ambaye ufasaha wake, akili na haiba yake viling'arisha siku kila mara.
brilliant debater whose eloquence, wit, and charm won the day time and time again.
Salamu za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa kitaifa barani Afrika na kwingineko duniani zinaendelea kutolewa kuwafariji wa Kenya. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, Rais Samia Suluhu Hassan amemtumia salamu za pole Rais wa Kenya na Wakenya wote, akisema Afrika tumeondokewa na kiongozi mahiri na mtumishi bora wa umma. Katika salamu nyingine za rambirambi kwa Rais Kenyatta, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi amesema Mwai Kibaki atakumbukwa kwa juhudi zake za kuimarisha uchumi na demokrasia ya Kenya. Kibaki ameliongoza taifa la Kenya mwaka 2002 hadi 2013 akiwa ni rais wa tatu, na Wakenya wanaeleza jinsi watakavyomkumbuka kiongozi huyo.
Wakati nilisikia kifo ya Mwai Kibaki, hiyo kitu nilisikia nikihuzunika sana, sababu Kibaki alikuwa wakati aliingia kwa uongozi, alikuwa alisema ata create 500,000 jobs na alicreate times 2 juu wakati alileta motorbike, hiyo motorbike na ni 1.2 in the country. Sisi tuko na huzuni na tunahuzunika na tunaomboleza hii kifo yake.
Nikikumbuka Kibaki namkumbuka na mambo mazuri sana sana. Kibaki ndiye alileta super highway. Kibaki akaleta kazi kwa vijana, Kibaki akaleta devolution, Kibaki akaleta pikipiki, bodaboda hizi vijana wetu wanaendesha hapa ni Kibaki alileta. Kibaki ameleta mambo nyingi sana kwa hii nchi yetu ya Kenya.
Alileta free education, primary education na high school free education. So namkumbukanga na vitu kama hizo.
Licha ya Rais Kibaki kusifiwa kuimarisha uchumi wa Kenya uliokuwa umedorora, uongozi wake ulikumbwa na msukosuko uliosababisha vifo vya watu kutokana na mvutano wa kisiasa ulioibuka mwaka 2007 baada ya uchaguzi uliomrejesha madarakani kwa muhula wa pili. Bendera zinapepea nusu mlingoti, Wakenya wanaendelea kuomboleza hadi kiongozi huyo atakapozikwa.
Katika mjadala huu basi tutakuwa naye Dr. Brian Wanyama akiwa huko nchini Kenya. Yeye ni mchambuzi wa siasa na mhadhiri wa chuo kikuu cha Kibabii Bungoma huko Kenya. Karibu sana katika mjadala huu Prof. Dr.
Asante sana, asante sana ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa kunipa fursa hii.
Asante sana. Hali kadhalika tutakuwa naye ni Profesa Macharia Munene. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa. Karibu sana nawe katika mjadala huu.
Asante sana, nashukuru kuwa nanyi na tujadiliane yaliyomo. Asante sana.
Asante sana. Tuanze kwako moja kwa moja Profesa Macharia Munene. Ni alama gani wengi wamemzungumzia hayati Mwai Kibaki kwa namna yao wanavyomjua, lakini wewe ukimwangazia historia yake ya uongozi wake, ni alama gani ameziacha katika uongozi wake?
Tunaweza sema katika uongozi wake yeye alikuwa mtu ambaye alikuwa akifikiria mbali, na kuona mbali, na hakuwa akitaka kusumbuliwa na mambo madogo madogo hivi, hasa duni. Kwa hivyo ni mtu ambaye alikuwa mawazo makubwa, kupanga mipango ya maana, na ndiposa unasikia akisema alileta hii, alileta hii, maana alikuwa anapanga mambo makubwa ambayo yatadumu kuliko yale ya kupita hivi. Na kwa hivyo alikuwa mawazo, akiongea unasikia ni mtu anajua vile anavyoongea, ni mtu ambaye ana uwezo wa kutosha, si kama watu wengine. Na haya yote alikuwa kutoka ujana wake, maana yeye ndiye mwanzilishi wa chama cha KANU, kama mtendakazi wa chama cha KANU. Na miaka hiyo alikuwa akifikiriwa huyu mtu elimu yake, ujuzi wake juu ya uchumi unafaa kwa nchi, na ulijionyesha mapema. Hata wakati alipata nafasi ya kuwa rais alikuwa akisudia tu mawazo makubwa kama ile Vision 2030 na mambo kama hiyo, ni ilikuwa yake, maana hakuwa akitaka kusumbuliwa na mambo madogo ambayo anarudisha nchi nyuma badala ya kwenda mbele. Kwa hivyo wengi kumbuka kuwa mtu shupavu mwenye mawazo kubwa na nia nzuri ya nchi siku za usoni.
Asante sana Profesa Macharia. Labda tuzungumze sasa na Dr. Bayani na yeye atueleze, na umezungumzia kuhusiana na elimu yake, namna alivyoitumia katika kubadilisha hali na maisha ya watu wa Kenya. Kwako Profesa Dr. Wanyama, kwa namna gani aliweza kutumia elimu yake ya uchumi katika kuhakikisha analeta mabadiliko na mapinduzi ya uchumi hasa kwa maisha ya watu wa Kenya?
Naam. Asante ndugu mtangazaji. Marehemu Mwai Kibaki alikuwa ni mwanauchumi shupavu. Alielewa masomo vyema, kasomea Mang'u High School, kaingia Makerere miaka 50 na akaingia London School of Economics, na kuanzia hapo basi ndio akajiunga na chama cha KANU, kisha kuanzia mwaka wa 66 hapo hadi hivi majuzi, zaidi ya miaka 50 amekuwa mbunge. Lakini nuru yake iling'aa zaidi alipokuwa waziri wa fedha. Kwa sababu ya ueledi wa somo la uchumi, alielewa ni jinsi gani ya kupanga uchumi wa Kenya. Licha ya kwamba alikuwa mwanasiasa shupavu, yeye alitumia elimu yake vizuri. Profesa ametaja Vision 2030. Kuna bodaboda, pikipiki hizo alizileta, ushuru ulishushwa na pikipiki zikaingia hapa kwa wingi. Yeye pia kaunda ule mfuko wa maeneo bunge, kwa kimombo CDF. Hizo hela zilitoka wapi? Aliamini kwamba wafanyabiashara wakitoa ushuru vizuri, basi hela zitapatikana na fuko hili liweze kuundwa.
Sawa sawa.
Fauka ya hayo, kuna elimu hii ya bure shule ya msingi na sekondari, na pengine hata angekuwepo sasa hivi, pengine vyuo vikuu pia tungekuwa tunapata elimu bure. Yani yeye alielewa ni jinsi gani ya kutafuta hela na jinsi gani ambavyo hela zitatumika, na hakuwanyima watu hiyo elimu. Alitumia elimu hiyo si tu kujenga familia yake, lakini aliitumia kama tunu kwa wananchi, kwa serikali ya Kenya. Ona mradi mkubwa kama ule Thika Highway, ni mradi mkubwa sana hapa Kenya. Wakati wake kama rais, hasa zaidi awamu ya kwanza, na kukwambia ndugu mtangazaji kwamba mabenki zilianza kunadi hela, walitembea ofisi kwa ofisi wakinadi hela. Kwa nini? Yeye alipunguza ile government borrowing kutoka kwa mabenki. Kwa hivyo benki zikawa na hela nyingi sana, na hela hizi zikapewa raia wa kawaida na tukaweza kujiendeleza. Na wakati huo vile vile hata watu wa mapato ya kadiri, mapato ya chini waliweza kununua magari. Magari ilikuwa rahisi sana kuyanunua wakati wa Mwai Kibaki. Yeye alitumia elimu yake vizuri na alikuwa mwepesi wa fikra, na hata Time Magazine hapo mwaka wa 1974 walimtaja kati ya viongozi duniani 100 bora zaidi ambao wangeweza kutoa ushawishi na mwelekeo mkubwa sana kwa ulimwengu mzima. Kwa hivyo Yeye alikuwa nadhifu wa fikra, na ndio maana hata kisomo chake kile alikitumia katika siasa. Siasa zake zilikuwa nadhifu, siasa zake zilikuwa safi, hazikuwa na ujanja, hazikuwa na ukora, hazikuwa za matusi. Aliamini siasa lazima ijengeke. Ule upole wake na utulivu wake, wakati alizisha cheo kuwa makamu, kutoka makamu wa rais akapewa wizara ya afya, aliingia pale na akafanya kazi kwa ustadi kweli kweli. Kwa hivyo yeye kutumia kisomo chake vizuri.
Dr. Wanyama, umesema vizuri sana kuhusiana na namna alivyokuwa mwaka 1900 tunazungumzia kutoka kuwa makamu naibu wa rais kupelekwa kuwa waziri wa afya. Umesema namna hiyo.
Naam.
Hiyo tunazungumzia mwaka 1900, mwaka 1978 mpaka mwaka 78 alitenguliwa kuwa naibu wa rais.
Alikuwa makamu wa rais 78 moja mpaka mwaka 1988 alikuwa makamu wa rais.
Sasa ule uvumilivu wake
Na kutoka kile cheo cha makamu wa rais akapewa wizara ya afya.
na inatufundisha nini katika maisha ya sasa ya uongozi?
Upole, utulivu, kuwa na heshima, kuwa mwaminifu na kukubali mambo jinsi yalivyo. Kwa sababu yeye aliamini kwamba fikra zake zilikuwa ni nadhifu, kwa sababu yeye alijiamini kama mwenye kisomo kizuri, kwa sababu hakuwa na madoido, kwa sababu alikuwa mtulivu na mpole. Alichukua wizara hiyo ya afya na kuisukuma ni kana kwamba hakuwa makamu wa rais hapo awali.
Profesa Munene, tuje kwako kuhusiana na hili la namna ambavyo kiongozi huyu alikuwa naibu wa rais na baadaye akapelekwa kuwa waziri wa afya chini ya utawala wa hayati Daniel Arap Moi.
Ndio.
Ilikuwa ni rahisi kweli kupokea maamuzi hayo?
Kwa yeye ilikuwa rahisi kupokea, maana alifikiria ni nini linakia, na alikuwa akielewa vizuri sana siasa za Kenya. Hata kama hakuwa kelele, kulikuwa na mwenendo ambao ulikuwa umeanza wa kutema watu. Saa zingine ukitemwa wanangojea waone utafanya nini ndio wakunasa zaidi. So, kwa fikira zake, maana kulikuwa na wale marafiki zake walikuwa wakimshawishi ati wajiuzulu pamoja, kama Kenneth Matiba alikuwa anamwambia tujiuzulu, maana hii tabia gani hii? Naye mzee Kibaki mafikira yake akasema hiyo haitakuwa njia nzuri, kulingana na vile alikuwa anamfahamu Daniel Moi mkubwa wake. Na kutoka miaka ya 80 hivi kulikuwa na mwenendo, mtindo wa Daniel Moi kukusanya mamlaka yote na kila mtu kuambiwa lazima afuate mtindo wake, ikiwa afuate ataona. Wakati mmoja mwaka 84 Rais Moi alimwambia Kibaki hadharani wakiwa kiwanja cha ndege, utaimba wimbo wangu na kama utaimba utaona. Na wakamwambia hata kama ni makamu wa rais usifikirie una ruhusa ya kufikiria. Wakati ilikuwa makamu sikuwa ninafikiria, kwa hivyo hata usifikirie, uimbe wimbo wangu. Kwa hivyo alikuwa anamfahamu mkubwa wake hivyo. Na wakati alitemwa akapelekwa kwa wizara ya afya, alichukua hilo kama ni jukumu kufanya vizuri, na akafanya vizuri sana.
Ya afya.
Hakuonyesha hasira, yale tu bila kumetokea ni siasa. Maana ni siasa. Na akacheza siasa zake, akakubali, akaenda akatengeneza wizara ya afya, na kule kutemwa hakukumdhuru hata kidogo.
Sawa sawa. Aliingia madarakani mwaka 2002 na sera yake ya kupambana na ufisadi na uchumi. Tunasema kipindi hicho aliingia madarakani kama mlivyosema nyie kwamba uchumi wa Kenya ulichangamka sana, lakini swala la ufisadi na lenyewe lilikuwepo. Kwa namna gani sera yake ya kupambana na ufisadi ilifanikiwa katika kudhibiti matumizi na fedha za serikali? Kwako Profesa Munene.
Ndivyo kulikuwa na shutuma fulani ambazo zingine zinajulikana, na wengine ambao walikuwa wanaamini wakamgeuka wakawa ni maadui wake, wanamkulia wakiwa ndani. Hayo yatokea, lakini nataka kuongeza hivi, yale mambo ambayo yalikuwa yakiendelea wakati huo si Kenya peke yake, ati ni Kibaki na nini, kulikuwa tena ule mvutano wa nchi kubwa nchi ndogo. Na jambo moja ambalo Kibaki alifanya likakasirisha makubwa ambayo alikuwa yana tabia ya kujaribu kuamrisha nchi ndogo. Kabla ingie wao Waingereza hasa Na nchi za magharibi zilikuwa kama zina uhuru wa kufanya lolote ambalo linataka. Akasema kila nchi tufuate utaratibu. Sijui kama wakumbuka mkutano huko Cancun wa WTO. Na wakati huo Kibaki akawaita mawaziri wa biashara wa Afrika, akawaambia msiende huko kukubali mambo ya watu wengine, mwe na msimamo wenu kama wa Afrika, ati kuna mambo ambayo hamtakubali, mnataka hii na hii, badala ya kwenda kuambiwa muende mseme mnataka hili. Na hii ya kusema ati Mwafrika na msimamo liliwaudhi viongozi wa mataifa makubwa. Maana mkutano wa Cancun ulisambaratika kwa sababu na Wahindi na nchi zingine huitwa third world walichukua na msimamo. Na kulikuwa mtindo wa zamani atuambiwa wameshapewa mvinyo mchana na usiku, wanaambiwa kidole hapo. Hawakufanya hivyo. Kwa hivyo haya mambo yalimkasirisha nchi kubwa sana. Na hata hapa kulikuwa ule mtindo ati nchi zingine zinapa kama hizi makandarasi za dawa au za magari ilikuwa tu zinatoka moja, si ati kulikuwa na kushindana. Basi ile hali ya kubadilisha uhusiano wa nchi ndogo kama Kenya na nchi kubwa, maslahi ya nchi badala ya maslahi ya nchi zingine, kulileta na tuliona kutoka hapo kukaanza kuwa na mvutano. Na ndio kulikuwa wafisadi katika serikali yake, maana walikamatwa, walinaswa. Lakini kuna hiyo ingine, maana hata wengine walikuwa wanasema kuna ufisadi hapo, hao ndio wafisadi wakubwa zaidi. Na kuna kusema hivyo ati walikuwa wao wanaeneza ufisadi, lakini wanaonyesha kidole kwa mtu mwingine maana hawakubaliani. Kwa hivyo yale mambo yalikuwa Rais Kibaki wakati huo, si ati ni nchi ni peke yake, ni dunia, hali ya vile ilivyokuwa.
Sawa sawa. Dr. Wanyama, na unafuatilia mjadala huu na umemsikiliza Profesa Munene. Kuanzishwa kwa mahakama ya ufisadi chini ya utawala wa hayati Rais Mwai Kibaki kulisaidia vipi?
Naam.
Kwa sababu alikuja na sera na baadaye ikaanzishwa mahakama ya ufisadi. Kulisaidia vipi kukamata hao mabwenyenye wa ufisadi ambao walikuwa wanakula nchi hiyo kwa kiasi kikubwa?
Naam, ni kweli kabisa kwamba kati ya vigezo vikubwa vya utawala wake Rais Mwai Kibaki ilikuwa ni kupigana na ufisadi. Na ufisadi pale alipolenga mwanzo ni wale watu wanaokusanya ushuru, KRA. Alihakikisha kwamba wafanyabiashara wote, ikiwa serikali ingetaka kuwa na hela za kutosha kutumia katika maendeleo, kutumia katika kuegeza, lazima ushuru uweze kulipwa. Mabwenyenye wengi waliokuwa kufanya biashara katika ile utawala mwingine, wengi hawakuwa wakilipa hela hizo, hawakuwa wakilipa ushuru, na hiyo ndio ilikuwa chanzo kikuu cha ufisadi. Kwa hivyo alihakikisha kwamba kila mfanyabiashara lazima aweze kulipia ushuru huu. Na nakumbuka wakati huo IMF ikatoa masharti ambayo ni magumu makali kabisa, na ikabidi kwamba sasa yeye akawa na mtazamo wa tofauti kwamba sasa tutegemea upande wa East. Ndio wakati ule Kenya ikaanza kuweza kupata hela kutoka Uchina na mataifa mengineyo. La muno hapa ni yale mahakama ya ufisadi ambayo aliyaunda. Aliyaunda akiwa na ono kwamba mahakama yale yakianzishwa, basi vita dhidi ya ufisadi vitaweza kupewa kipaumbele. Na ni kweli kabisa, wakati wa awamu ya kwanza, hasa zaidi awamu ya kwanza ya utawala wake, nafikiri kesi zilikuwa nyingi sana, mahakama ilikuwepo na aliweza kufanya kazi, wapiga watu faini, walionyang'anya watu mali yao waliopata kwa ajili ya ufisadi, na vile vile ufisadi ulipunguka na watu waliogopa. Isitoshe, katika wizara ya polisi tuliona, sijui kama ni vituko ama ilikuwa ni nini, lakini kulikuwa na idara asasi ambazo ziliundwa ili kuweza kupigana na ufisadi, na hata raia wakawa na ule uhuru kwamba wakimwona askari yoyote akipokea ufisadi wangeweza kumshika na kumpeleka katika kituo cha polisi. Kwa hivyo yeye alikuwa tayari kabisa kuweza kupigana na ufisadi, kwa sababu alielewa kwamba ufisadi ndio chanzo cha kuzorotesha uchumi katika taifa la Kenya. Na nafikiri miaka hiyo yote, miaka yake yote hiyo Miaka 50, wakati alikuwa bado na miaka 40 katika siasa, alitumia wakati ule kusoma, kwa sababu yeye mwenyewe hakuwa akizungumza maneno mengi. Alikuwa mtu msikivu sana na mtu wa kuwaza kwa undani zaidi, alikuwa na hekima. Kwa hivyo alielewa ndani nje. Baada ya kuwa waziri wa fedha kwa muda mrefu, alielewa ni jinsi gani hela zinaweza kupatikana, ni jinsi gani, vita gani, mbinu gani zinaweza kutumika ili kuweza kutuliza hali hii ya ufisadi.
Shukran sana. Hiyo ufisadi. Shukran sana Dr.
Na kweli nafikiri uongozi wake aliweza kufaulu.
Wanyama.
Naam, ndugu mtangazaji.
Nakushukuru sana na kwa sababu muda twende sehemu nyingine ya swali na hasa kuhusiana na ghasia za uchaguzi mkuu wa 2007. Tunataka kuangazia mchango wake ulikuwa ni upi katika kufikia mwafaka kati yake na Raila Odinga, upande wa Raila Odinga ambao na wao walidai kwamba wameshinda katika uchaguzi huo ambao ulisababisha vifo vya watu kadhaa pamoja na watu kukimbia katika taifa hilo.
Naam.
Mchango wake ulikuwa ni upi katika kufikia mwafaka?
Naam. Nafikiri hali ya siasa hapa Kenya ilichukua mkondo tofauti kabisa ule mwaka 2007. Tuseme kwa ufupi kwamba awamu ya kwanza yake Mwai Kibaki kati ya 2002 hadi 2007 ulikuwa mzuri, licha ya kwamba katikati pale kulikuwa na mvutano upande ule wa Raila Odinga ukivuta upande mmoja na upande wake PNU ukivuta upande mwingine. Basi walipoingia katika uchaguzi wa 2007 walikuwa mwanzo walikuwa katika kambi moja, lakini kukazuka tofauti za kisiasa. Tofauti za kisiasa zikakuwepo kwa kuwa na nyufa, na ndio maana basi Raila Odinga akawa anaongoza mrengo mwingine, si ule mrengo wa Rais Mwai Kibaki. Na hapo tukawa na vuta ni kuvute. Kitu ambacho kilionekana wazi ni kwamba yule msimamizi wa uchaguzi ndugu Kivuitu, na Mungu aweze kumrehemu, kidogo nikaona kwamba tume hii ya uchaguzi kidogo ilikuwa na upungufu na kulikuwa na dosari wazi kabisa, zilionekana dosari. Na vuta ni kuvute hii upande wakati matokeo yaliweza kutangazwa kule KICC, kidogo kulikuwa na hali ya taharuki. Ule upande uliomuunga mkono Raila Odinga ulidai kwamba uliibua kura zake, na hapo basi pakawa na hali ya wasiwasi nyingi, pakaweza kuwa na taharuki. Na isitoshe ni kwamba katika awamu hiyo Rais Mwai Kibaki aliweza kuapishwa jioni jioni kule Ikuluni mwa Nairobi, na kidogo iliweka doa katika utawala wake kwa jumla.
Asante sana.
Yani kumaanisha ni kwamba naam, naam,
Asante sana Dr. Wanyama, ni mengi una ya kueleza lakini turidhike kwa hayo ambayo umeeleza.
naam,
Tumsikilize naye Profesa Munene kwamba kwa namna gani sasa viongozi wa taifa la Kenya, na hasa ukizingatia taifa hilo linaelekea kwenye uchaguzi wake mkuu mwaka huu mwezi wa 8, kwa namna gani sasa wanajifunza kutokana na historia hizi ambazo zimetokea miaka hiyo 2007 wakati machafuko hayo yakitokea.
naam.
Asante. Nafikiria mwaka 2007 kuna udhaifu upande wa serikali, na ndivyo kuna misemo ati fujo ilitokea baada ya kutangazwa matokeo ya uchaguzi, lakini ningetaka kusha hiyo si hivyo, maana kulikuwa na fujo mbele ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Na wakati iliundwa kuchunguza nini kilifanyika, ile ya Kriegler, matokeo yake ni kuwa walisema hawajui nini kilifanyika, lakini wanajua kitu kimoja, ati hakuna wizi wa kura katika KICC. Hivyo ndivyo walisema. Na kwa hivyo kunasemekana vita fujo ilitokea juu ya matangazo. Hapo kuna kasoro hapo hivyo, kwa sababu ushahidi unaonyesha mambo tofauti. Ni vile kulikuwa kuna udhaifu mahali fulani, na kulikuwa nyingi, watu wengi walikuwa na tenda mambo yaende vile wanataka, na kwa sababu kuenda basi kukaa hivyo, ikafika mahali ndio nchi nyingi zikahusika, Umoja wa Mataifa ukahusika, kapatanisha viongozi hao wawili bila kusema nani iko na makosa. Na somo ambayo nchi ilipata kutoka wakati huo ni kwamba serikali iliyopo inafaa iwe macho, isiwe dhaifu kama wakati huo. Iangazia ni nini kinafanyika na nani anahusika nini na hivi, Na tena je wakajuta, watu wajute, maana wasichunga yanaweza tukia tena. Ikiwa kuna watu walifanya makosa na wakahepa, labda wanaweza hepa tena. Na hiyo sasa ni jambo la kufikiria, kuzuia kufanya mambo na kuhepa.
Asante sana Profesa. Profesa, naona muda wetu unatukimbia sana. Nakushukuru kwa hayo na sisi tumetosheka. Nakushukuru sana kwa kushirikiana nami Profesa katika kipindi hiki cha Chekeche. Asante sana kwa muda wako. Labda twende kule kwa Dr.
Asante.
Wanyama naye tumpe nafasi walau sekunde chache aweze kumalizia tuweze kufunga kipindi chetu hiki cha Chekeche.
Naam.
Dr. Manyanya, una jambo la kuchangia walau sekunde chache tu basi, sababu muda wenyewe umetutupa mkono.
Nafikiri kwamba mwanzo kabisa ni kutoa risala za rambirambi kwa kufuatia kifo chake Mwai Kibaki. Alikuwa mwanauchumi mzuri sana, aliweza kuwa mwanasiasa shupavu, alikuwa kigogo wa uchumi, alikuwa na hekima nyingi, hakuwa mkabila, yani kwa kimombo alikuwa urban. Yeye hakuwa mkabila kabisa. Na tuelewe kwamba wakati fulani Mwai Kibaki alikuwa utingo, conductor kule kwao nyumbani kule Othaya.
Asante sana Dr. Wanyama kuwa nami katika mjadala huu wa kipindi hiki cha Chekeche. Asante sana kwa muda wako na niwape pole Wakenya wote kwa msiba huu ambao umewakuta wa hayati Mwai Kibaki. Asante sana na kwa muda wako.
Asante sana kwa kunipa nafasi kuchangia.
Huu ni mjadala katika kipindi hiki cha Chekeche. Ulikuwa nami Jamali Hashim na tulikuwa tunaangazia maisha na historia ya hayati Mwai Kibaki, rais wa serikali ya awamu ya tatu ya Jamhuri ya Watu wa Kenya. Kila laheri. Mimi ni Jamali Hashim.